Wakati tunaingia 2015 mwishoni tukaanza kazi tuseme kama 2016 mpaka leo, kwa Kondoa peke yake tumekwisha idhinishiwa zaidi ya shilingi bilioni 7 kwa ajili ya sekta ya maji peke yake. Sasa jimbo letu limegawanyika kidogo. Upande wa kusini kuna kata kama tatu, ni jimbo la wastani dogo sana. Na upande wa kati hapa Kondoa ya kati kuna kata kama tatu tena, alafu Kondoa kaskazini kuna kata kama mbili. Kwa ujumla wake tumeweza kwa kipindi hicho na fedha hiyo ambayo tumeweza kupata kwenye serikali ya awamu ya tano, tumeweza kuchimba visima virefu visivyopungua 18 na tumekarabati vingine ambavyo vilikuwepo havifanyi kazi, lakini tumeweza kuvikarabati na kuvitengenezea miundombinu ya usambazaji. Mjini kati peke yake ambapo kuna kata tatu, ndio wengine wanaita kama ndio uso wa Kondoa. Pale tuna visima vipya vitano ambavyo cha kwanza kipo tunaweza tukazungumza kata ya Chemchem, lakini kipo eneo la kwa Pakacha, kipo kingine kipo Kilimani, kipo kisima kingine kirefu kipo Bicha, kipo kisima kirefu kipo Tura, kipo kisima kirefu kipo Tumbelo. Tumechimba visima virefu vingine maji ya shamba na Kichangani, lakini wenyewe havikukidhi vile vigezo vya kufanyiwa usambazaji. Kwa hiyo wale watu wa Kichangani ambao iko kata ya Kondoa mjini tukawaunganisha na watu wa Tura kuweza kuwapatia ile huduma ya maji. Hivi vitano nimeviongelea. Kabla ya visima hivi tulikuwa tunategemea chanzo kimoja tu cha maji ambacho ni chemchem ya asili iliyoko pale kata ya Chemchem. Sasa uchimbaji wa visima hivi umekuja kuongeza nguvu ya mahitaji ya maji ambayo wananchi wote tena naongezea, kuna kisima kingine ambacho tumekikarabati eneo la Wisi kwa Ntisi. Hata wale watu wa Wisi kwa Ntisi nao walikuwa wanakuja mjini kuja kwenye chemchem kutafuta maji. Sasa Wisi kwa Ntisi wana maji na tumeyasambaza. Tumbelo wana maji na tumeyasambaza. Tura wana maji na tumeyasambaza. Kwa Pakacha wana maji na tumeyasambaza. Kilimani wana maji na tumeyasambaza. Hata hii ya kwa Pakacha inapeleka mpaka Bicha, mitaa ya Bicha kule. Tumebaki na mitaa michache ambayo bado ina changamoto za maji, na nadhani kadiri tunavyoenda tunaweza tukalimaliza kabisa. Liko tatizo kubwa nitaliongelea, lakini kwa sasa tulikuwa na zoezi la kubadilisha pampu ambazo zimekuwepo kwa ajili ya kusukuma maji pale mjini. Pampu mbili mpya zimekuja, tumeshazifunga. Tuna sasa hivi hali ya upatikanaji wa maji walau inabadilika. Lakini pia tumeweka mita mpya na za kisasa. Tumenunua mita mpya na za kisasa. Tulitoa oda ya mita 1900 na kama 15 hivi. Lakini awamu ya kwanza ya mita ambazo zimeingia ni mita 500. Kuna kifaa kidogo tu cha kumalizia ili tuweze kuanza kuwapatia wateja wetu na upatikanaji wa maji uwe mzuri pale Kondoa mjini. Pamoja na jitihada zote hizo, tumekuwa na changamoto ya miundombinu ya usambazaji wa maji. Mradi uliopo na miundombinu iliyopo ni toka mwaka 1978 wakati tunatengeneza ile chemchemi ya mwanzo. Na Kondoa haikuwa kubwa kihivyo. Unaweza ukakadiria idadi ya watu waliokuwepo mwaka 78 na leo ni usiku na mchana. Shughuli za kimaendeleo zilizokuwepo mwaka 78 na leo ni tofauti. Kwa hiyo unakuta mahitaji ya matumizi ya maji yamekuwa makubwa. Uwezo wa ile chemchem kuweza kukidhi mahitaji ya sasa ya maji pia umezidiwa, na ndio maana tumefanya nini wanaita usanifu na tukachimba hivi visima vipya. Kwa kwenye upande huo tunakwenda hivyo, tunajaribu kupata nguvu kidogo ya kuboresha hiyo miundombinu. Ni hela nyingi zinahitajika, zaidi ya bilioni 4 mpaka 6 Jambo ambalo tutalipeleka kwa awamu. Mungu akitupa fursa tutalipeleka tena mbele tuweze kupanua mtandao wa hiyo miundombinu. Kwa sasa hivi mpaka hatua tuliyofikia tunamshukuru Mungu, tunashukuru Bunge kwa kuidhinisha bajeti hizo, tunamshukuru Rais kwa kuweza kutuletea hizo fedha na wenzetu wa RUWASA, halmashauri, watu wote ambao kwa namna moja au nyingine tumeshirikiana kuhakikisha kazi ile, miradi ile inafanyika na inatekelezwa kwa ufanisi.
Kwa hiyo wazo la wabunge la kuwa na wakala wa maji vijijini limekuwa tija kwa jimbo la Kondoa mjini, sio?
Ni ukweli, yani ukweli usiopingika. Ukweli usiopingika. Kuja kwa RUWASA kumekuwa na tija kubwa sana. Tunachoweza kusema ni maboresho lazima yaendelee. Na unajua wakala au taasisi inapoanzishwa mwanzo kuna mapungufu mawili matatu ya kujifunza. Lakini kadiri tunavyoenda na muundo wa RUWASA, uongozi wa RUWASA, wataalamu wa RUWASA, tukafanya maboresho kidogo, nadhani hali itakuwa ni nzuri sana kama ambavyo imekuwa kwenye wakala wa barabara kubwa hizi TANROADS, lakini pia kama ambavyo imekuwa kwenye TARURA na kwenyewe kumekuwa na tija kubwa sana. Kwa hiyo RUWASA inatusaidia. Nimeongelea mjini, lakini tumechimba visima vingine vingi tu. Tumechimba vijijini Hachwi, tumechimba Chandimo kwenye kata ya Seria, kisima kipya na sasa tunamalizia usambazaji. Tumechimba, tumesambaza, tumekarabati kisima kikubwa cha Mongoroma na sasa kinasambazwa. Tumechimba Mulua ambapo kwenye kata ya Suruke bado hatujasambaza. Tumechimba Bolisa kisima kirefu na sasa kinasambazwa. Unaona, tuko hatua za mwisho. Kama niligusia, tumechimba Bicha pale kwenye bado usambazaji. Kwa tumepiga visima kama idadi ambayo nilitaja pale awali kwa katika jimbo zima. Kwa kwenye sekta ya maji, kwa kweli mimi namshukuru sana Mungu. Pamoja na kwamba kilio cha uhitaji wa maji Kondoa bado hatujakamilisha. Safari bado tunayo, lakini hatua tuliyopiga tunaishukuru.